Hi, this is Nelson, and welcome to my Nelson Mike Podcast. You will hear some of the most inspiring stories on this podcast. You will hear stories that will crash your soul, break your heart. But also, on my podcast, you will find peace, solace, and this is a place that all of your listeners can call home. Enjoy. God bless you. May you rise, shine, and prosper.
Bosi wakwa wa mbere nĩwe wandwarĩte wabici ĩyo. Agĩũka gũkũ wabici akĩheana location ngĩtwarwo. Ndatwarwo rĩ, ngĩikara thikũ 3. Makĩnjũria ndĩrenda atĩa, ngĩmera ndĩrenda gũcoka wabici yakwa. Na itiguo mahũrire na makĩndera indo nja, nguo, magĩtigwo na thimũ. Ngĩetha ũteithio nginya ngĩkinya wabici itũ. Rĩu njetereire manjokerie thimũ ciakwa. We aria na Salimu ũmere manjokerie thimũ ciakwa. Manjokerie thimũ ciakwa okorwo nĩnguona handũ hangĩ ndute wĩra nĩ sawa. Ndaga rĩ, nĩngũkwĩra ũtũme mbia njũke.
Wĩ mwega tata wa Patricia, ũhoro waku? Niĩ rĩ, no ngũkwĩra ũhoro wa ma tondũ ndigũkũhitha.
Mwambie ni rafiki yangu.
Na nĩ Mary na Patricia twarĩ nake kinya cukuru, Patricia twarĩ nake nginya hostel, na Patricia okire mbere yakwa. Na Patricia wanyu rĩ, nĩ kũmũhitha amũhithĩte. Na akorwo kũrĩ mũndũ ũtecekete gũkũ nĩ Patricia. Patricia erĩga wĩra mweri wa ĩtatũ. Reke tũkwĩre ma nĩgetha atĩrĩrĩ, ndũkanaige atĩrĩrĩ, airĩtu acio mena ũhinga, tondũ ũyũ mũirĩtu rĩ ndoĩ Gĩkũyũ, ndamwĩra rehe njarie nawe. Ngwandĩkĩre message yothe, na ũtige kũhenio nĩ Irene. Irene nĩ mũkora kwaca, ndagakũhenie. Ĩyo nĩ njangiri ya mbia, ndigũkũhitha, nĩndĩrona wĩ wa kanitha. Ĩyo nĩ njangiri ya mbia, no ũcio kwaca ũkĩhoya ũmũkũmithie. Atũmĩte ciana nyingĩ mũno iherithĩke gũkũ, tondũ nĩoĩ gũkas. Amĩkaga sure ona mbia cia andũ akamakas. Airĩtu ake matũraga wabici. Ona niĩ ndĩ wake. No kĩndũ kĩmwe ingĩenda gũkwĩra, Patricia nĩ kweherio areheririo gũkũ, tondũ ithuothe twĩ gũkũ nĩ kũinũka tũrainũka. Niĩ ndiũĩ kesi ya Patricia nĩkĩ ekire, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga airĩtu othe, twĩyũragia ciũria.
Ndio sasa amekuja kumuulizia mbona.
Twĩyũragia ciũria na ũria Irene atĩrĩrĩ, akwĩre nĩkĩ Patricia ekire, tondũ ahũndĩtwo hostage, ndangĩthiĩ wĩra. Niĩ ngũkwĩra ma tondũ ndĩ mũhonoku, ndangĩthiĩ wĩra. Gĩtonga gĩake nĩ kĩahũndire passport.
Ni sio
Patricia ndarĩ thimũ, ndarĩ mũndũ angĩ communicate nake. Ona niĩ ngoretwo ngĩmwĩra gũkũ kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ngũhe igana warie na andũ a family yanyu, this is too much. Nĩ ithe ũmenyekane kana nĩ kũinũka ũkũinũka. Na tondũ nĩ mũkiri rĩ, gũkirĩrĩria gwake ndarĩ wĩra, nĩ kũhithio arathire kũhithio, na ũrĩa ũramũhithirie athiĩ iyo arokire haha gũtũthima ngoma, tondũ arabu me ngoma. Arokire gũtũthima haha gũtũria kũrĩa Patricia athire nĩgetha atũthime hakiri, tondũ rĩu nĩ aramenyire atĩrĩrĩ, ndangĩtũmbũrĩkĩra news. Niĩ ta niĩ hakwa niĩ nĩndĩrerĩhĩire ndege, ndingĩenda wana wa gũkũ niĩ. Na aya angĩ nĩ arĩa mataikarĩte nĩ gũthiĩ marathiĩ rĩu, na mũirĩtu ũyũ onake arĩhĩirwo nĩ mamu wao, tondũ wakĩria mĩeri ĩtatũ ona Patricia no kũrĩhĩrwo. Na Patricia nĩ kũmũhitha amũhithire kuma mweri wa ĩtatũ, ona ti wa ĩtatũ reke njuge, tondũ akorirwo gũkũ mweri wa ĩtatũ aimbĩte magũrũ, akaimba magũrũ, akaimba magũrũ.
Mwambie Patricia anaogopa kumwambia hapo kwao.
Macocoragwo nĩ gũcocorwo acocoretwo wabici ĩno, gũtirĩ rũgano rwake andũ airĩtu matoĩ. Airĩtu mathiĩte makaruta wĩra mĩeri ĩtatũ makamũkora, atũraga orũragio wabici, ndiũĩ kana orũragio, ndiũĩ kana arutirwo escape goat atũre, nĩ kũmũhitha amũhithaga na nĩ gwĩtigĩra etigagĩra. Koguo mũtigecirie Patricia e handũ hega. Na nĩ kũrĩ ĩni, wacha tuambie ukweli, tunamficha kwa nini? Na ujue tunajua, tukijua tunajua tutaulizwa damu yake. Mimi tutaulizwa damu yake. Biblia inasemanga hivyo. Ukijua kitu tutaulizwa damu yake. Huyu ni anti yake na anataka kumsaidia, kwa nini asiongee ukweli?
Aseme ukweli. Unajua Patricia hataki kusema ukweli.
Patricia ndendaga kwaria ma na nĩ etigagira. Rĩu inyuĩ mwĩ family.
Endelea na Kiswahili sasa.
Sasa nyinyi mkiwa familia mjue venye mtafanya na msubue Irene kabisa, msiweke Irene, msimpe amani.
Ni Patricia hataki kuongea saidiwa.
Na sababu Patricia sasa sisi tumekupea kwa ofisi tangu March, akakuja hapa Akaenda kwa huyo boss, boss amehold passport. Hapa boss inakuanga hivi mami. Kama boss amekuchukua, kama hataki uende kazi, anakupea exit visa. Saa hizi hata mkatuma pesa Patricia aena mutikana tumire Irene, msiwahi tumia Irene pesa. Kwanza huyo msimtumie, mimi nilimtumia akarudisha yangu. Na msimuweke amani, mwambieni mtampeleka kwa government na ofisi yake ifungwe.
Kwa nini?
Atawapee maneno yote kama kameme. Mimi ndivyo watu wa familia yetu walifanya. Anajifanyanga mang'aa, hachukuangi simu. Kama uko na anko yako, uko na brother yako, mpe mwanaume adili na wewe, mumustue na mumwambie jina ya kampuni yake imepelekwa kwa DCI.
Sasa kama anasema Patricia amepelekwa kazi na huyo mkibara mwenye alimchukua ndiye alikuja kumuulizia.
Msimuweke. Imagine ni kumficha, wamemficha juu hii nyumba tuko watu 9, tuko watu 9 na tunaenda.
Ati anafanya kazi. Sasa hiyo hakuna kazi.
Walikataa kumpeleka huku, kuna mahali unafaa kupelekwa. Hawampeleki deportation. Juu deportation ndio unapelekwa juu hauna passport, ndio kesi yake embassy ya Kenya idili na yeye, iitishe bosi yake. Wakakataa kumpeleka Sakani, naye Patricia anakuanga tu sawa. Patricia tu ni arare akule, hakuna mambo ingine. Tulikuwa tumegoma hapa, kama mimi tulikuwa tumegoma hapa. Yeye ananyamaza, yeye hataki mambo mingi. Ni wale wasichana wazuri, lakini uzuri yake, najua unajua Biblia, kuna mahali Kohelethu alisema hivi, uzuri yako itakufanya ukufe. Kwa hivyo Patricia asiwadanganye, mimi nitakwambia ukweli na ukweli wa mambo. Mimi ni rafiki ya Mary, na ndio maana ameniambia nikuongeleshe Kikuyu, msidanganywe juu sisi tunaenda nyumbani mami, na wewe ni mzazi, na wewe ni kama mama yangu. Hatujui ni yapi itakayompata Patricia. Kama ametolewa hapa ameenda kufichwa juu watu 9, tulikuwa watu 10. Kwa nini jana anakuja kutudanganya? Hao Arabu ni mashetani. Ambebe juzi, wakati alimbeba juzi na akambeba na tunamuona vizuri. Yaani wanatufanyanga watoto na tunamuona vizuri. Anaona Patricia akipack blanketi kwa sababu hata blanketi alinunua. Patricia ameteseka huku Saudi, asiwadanganye. Hii ni mwezi wa 4 na hawezi pelekwa kazi mahali kwa kafiri kwa sababu hana passport na hana ikama. Bosi yake amehold. Kwa hivyo bosi yake amemfanya asurure. Na kwa sababu nayo hii ofisi haitaki wale walienda kazi wanamkuta. Mimi kama venye nilimkuta juu tuliachananga na yeye mwezi wa 8, nikamuuliza hujaenda kazi wewe Patricia? Akaniambia hapana Grace, nimetoka tu kazi juzi. Unajua wanawake hawana siri. Msichana mwingine akaingia akamuuliza, Guy Patricia, hujawahi enda kazi tangu mwezi wa 3, miguu iliacha kufura. Alikuja hii ofisi, alirudi ofisi after kusurulishwa maofisi zote, akarudishwa hapa June tarehe 1. Hawa watu ni wanakaanga ni kama kumthreaten. Shughuli, no shughuli. Mafi safari Kenya. Hiyo ni kumaanisha shughuli ni kazi. Utaenda kazi wanamforce, na ile kazi atapelekwa kazi chini ya maji. Wacha mamu nikuambie ya kwamba siku yenye atapata shida nyinyi hamtawahi jua. Na hii Saudi Arabia kama vile unajua, hii ni nchi ya vifo, hii nchi ya kuana majeneza. Ndio kama saizi si watu 9 wamekufa, wengine wameuawa na boss, wengine wamewekwa kwa freezer. Na juu venye Patricia ananyamaza, hatujui sisi tunaenda nyumbani by tomorrow, tunapelekwa COVID. Mimi nimesema nikuambie ukweli na ukweli, na mimi nimeokoka. Afadhali nichukiwe na mimi siogopagi. Utafute brother yako mmoja mwenye unajua ni sugu, na muambie Irene ofisi yake by Monday inafungwa, na muambie mumejua, msituset sisi, muambie mumejua, mumwambie mumejua. Hata wasichana akipeleka Saudi Arabia wanateseka na wanachapwa na wanavunjwa miguu. Huku kuna watu ofisi zenye wanauzwa wamevunjwa bafu, wamevunjwa miguu, wengine hawana spinal cord.
Na ni yeye ndiye anasababisha.
Na sasa ni Irene anasababisha. Kwa hivyo usiongee na Irene kama umeokoka. Wewe umeokoka mami, mtafutie mwanaume mwenye atampeleka kama gari za miraa. Na huyo mwanamke hatakangi kujipewa hata kidogo. Amekula pesa ya damu. Na ninajua nikikwambia hivyo unajua. Amekula pesa ya damu ya wasichana, hajali, ni don't care. Patricia maisha yake haiko sawa. Hatutakudanganya. Mimi ni mzazi, niko na mtoto mmoja, lakini sitakudanganya. Life of Patricia juu hatujui chenye kama wanaweza kumchukua wamfiche, ni nini hawawezi kumfanya. Na kama alikuwa anaenda kazi, angeenda kazi kitambo. Huku kuna kuanga hivi mami. Ukitoka Kenya ni kweli tulijituma. Na najua mmuombee, mumuombee sana, umuombee. Naona wewe ni mamu wa Githomo, muombee. Ukikuja huku Wewe ni mzuri sana kwa agent. Agent anakufikisha airport, anakuambia kwa heri. Labda kwa roho anakuambia kwa heri, wewe ni maiti. Utarudi ukiwa maiti ama anything. Hakuna siku atarespond. Ukikuja huku kwenye hiyo ofisi unapewa. Okay, kazi ikiwa baya unarudi kwa ofisi. Ofisi haikutetei, agent wa Kenya hakutetei, Waarabu huku hawakutetei. Mami unakuwa peke yako. Sasa utawezaje? Juu kama ingekuwa ofisi mzuri inaweza ongea na huyo bosi wa Patricia, hata simu hakuna communication, hawaongei. Na passport. Sasa ndio maana Patricia amenyamaza hivyo, na mimi kuna siku tulimwambia hapa na wasichana, kunyamaza kwake hakumsaidii. Na ndio maana alikuwa akikwambia ni juzi ama ni jana, hapana auntie, hapana niko poa. Hako poa, asikudanganye, hako poa.
Ati hataki kupea anti yake stress.
Ati hataki kuwapea stress. Sasa mimi nimewapea stress. Sasa kuanzia sasa leo ni Friday, hakuna kazi huku kwa sababu hii ni holiday yao. Kuanzia kesho tafute mwanaume mwenye Irene ni muoga, hiyo ni mdomo anakuaga nayo, mwambie kesi yako na hiyo ofisi itafungwa. Na si uliona hata Patricia hataki kuambia mahali ofisi iko na nini 18th floor View Park Towers, sababu anaogopa asichapwe huku. Sisi tulitandikwa, lakini ninaenda nyumbani. Niliwaambia mimi hamuwezi mkaniua.
Mwambie tena huyo mtu alichukua Patricia amemtandika.
Ule mwenye anatandikana ndiye amechukua Patricia na anachapana huku kama ubwa. Kwa hivyo mimi nitakwambia maisha ya Patricia haiko sawa, sababu kama ingekuwa sawa angekuwa kazi. Hii ni mwezi wa 4 hajafanya kazi, na sababu amepitisha miezi 3, obviously ni kujilipia, atajilipia. Fanyeni hivi, subueni Irene na mumwambie mnajua kila kitu ya Patricia, na mumuulize, kwa sababu pia Patricia hatakangi kusema, hatujui ni crime gani alifanya, hatujui ni nini alifanya, juu yeye pia mwenyewe anaogopa. Hata watu wakisema huku wata strike, yeye anajiondoa, hataki, na ni kweli haguzwi, ananyamaza. Mimi sijui kama ndivyo alizaliwa ama alichizi venye alikuja huku Saudi Arabia. Unajua watu huku wanapatangwa na depression, hatujui. Sasa hatujui kinye kita happen. Mimi kama mimi ninaenda kesho. Sasa mkipush Irene na mumwambie mnampeleka na hiyo ofisi itafungwa, anasikianga hata pata tule tumia anapatanga kwa wasichana, na mumwambie hata mumtise, mnajua hostel mahali amefuga wasichana kama kuku, atatetemeka. Hiyo itakuwa hivyo. Kwa hivyo Patricia asiwadanganye, maisha ya Patricia haiko sawa. Ametolewa mwenye amemtoa. Imagine mami, nikuulize swali, nikuje kwako nichukue msichana wako, alafu kesho kutwa nikuje nikuulize msichana wako wako wapi? Si hiyo ni hypocrisy baya sana. Ithuĩ ũcio ti ũhinga mam, andũ aya me ũhinga na mwarabu ndamakaga kinya nĩ gĩkuũ. Sisi tulifungiwa kwa nyumba tukanyimwa chakula, nikawaambia hata mtufungie mimi kwanza si nyama zangi, lakini ninaenda nyumbani juu huwa wanakuforce ufanye kazi. Wakatuambia tujilipie, nikajilipia na ninaenda nyumbani, na sababu tunaenda watu 9 huku, tuko watu 10, Mfilipino mmoja na wengine watu wa Kenya, na wote ni wa Irene. Sasa na Virginia. Sasa jueni venye mtasave maisha ya, na sijui kama tukikupea namba ya mtu mmoja huku kama mtatuset, wewe utaongea na Mary, na mimi ni rafiki ya Mary na sisemi jina yangu. Colors.
Hey, thank you for watching. This is Nelson. Don't forget to like, share, and subscribe to our VOO TV YouTube channel as I continue to upload more educational content on this platform. God bless you